Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni part 2 ya Mange Kimambi kuhusiana na mada nzito ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii toka jana baada ya Max kusema kwamba yeye hakuna kitu ambacho hakipendi kama tabia ya wanawake kuomba pesa.
Yep.
Anasema kwamba kama yeye akipata mwanamke ambaye kwa namna moja nyingine ataanza kumwomba pesa, kwa kweli mwanamke kama huyo yeye anampiga broko pale pale na kufuta kila kitu, kwa sababu anasema kwamba unatakiwa hela utoe wewe kama wewe pasipo kushurutishwa na kufanyiwa, yani ni utoaji wa pesa kuonekana kuwa sheria.
Pasipo kuombwa. Kwa anasema kwamba pesa ile ya kuniomba na unapewa utakupa pesa kidogo sana, lakini ile pesa ambayo mimi mwenyewe naamua kwamba leo sasa nataka nimpe mpenzi wangu pesa, kwamba anasema pesa inatoka ni nyingi sana. Kama wewe anakupa shilingi 20,000, siku ambayo hujamuomba kama kukupa pesa atakupa hata 100,000, 200,000, 500,000 hivyo, lakini sio zile za kuomba. Za kuomba maanake utaomba 20,000, 5,000, alafu kwa kinyongo sana, kwa sababu hakuwa na tayari kukupa pesa kwa muda huo.
Sasa kuna interview hapa ambayo Mange Kimambi pia akaweza kuiposti.
Hela ya nyumba nusu atoe yeye, nusu utoe wewe, ni mpumbavu. Hawa wanawake wanatakiwa kutunzwa, kulelewa, hata kama anafanya kazi, sababu huwezi kumkataza asifanye kazi. Amesoma,
Unasikia hiyo eh? Sasa huyo ni Masoud aliweza kufanyiwa interview na yeye akawa amezungumza yake. Sasa Mange Kimambi ametafuta hiyo interview na kuiposti. Yeye huyu Masoud anasema kwamba mwanamke anatakiwa kutunzwa hata kama anafanya kazi, au sio?
Kutunzwa
Hata kama anafanya kazi, hata kama ana pesa zake, lakini anatakiwa kutunzwa, kupewa pesa.
Kweli.
So kama wewe mwanaume ambaye upo na mwanamke wako alafu unakuwa ni kama vile unamtegea tegea au mnataka mtoke sambamba, mtoke pasu, eti kisa yeye anafanya kazi.
Sawa.
Masoud anasema huo ni upumbavu.
Kwa anasema kwamba yani hata kama kuna wanaume, anasema kuna wanaume wengine ambao wanasema mwezi huu mimi nilipia kodi mimi na wewe mwezi unaofuata tutalipia. Hapana, akasema hiyo sio. Mwanaume itabidi usimame kama mwanaume, hata kama ni pilipili ya shilingi 100 nunua. Hata kama ana pesa, unajua kwamba ana pesa.
Kwamba huo ndo ulijali.
Huo ndo wanaume. Da, pamoto.
Sema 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 sema, yani mimi nipo kwenye upande wa kutokuhonga.
Au sasa unajua yani hapa hivi kuna vitu ambavyo tunachanganya. Yaani nahisi huyu hapa Masoud anaongelea mke wako, hata kama una hivi yani au yani kuomba pesa na mke wako na penyewe ni kosa.
Max ndo anasema hivyo. Yaani ukianza tu kuonekana wewe ni kuombaomba pesa unaachwa.
Kwa hata kama umeshafunga ndoa nini ukaanza kuomba pesa, kwa sababu mimi nikajua kwamba anachokiongea nani Maxi ni kuwa yule mpenzi umeanza naye mahusiano akawa anaomba sana pesa, unampiga chini.
Unaombaomba pesa unapigwa chini. Hata mke. Hata mke. Hata mke, yani mwanamke kuombaomba pesa Unaona, ndio maana akasema kwamba wanawake inabidi nyie pia muwe na hela zenu.
Yeyote kuombaomba pesa. Okay. Mtafute.
Unaniambia eti mimi baby nataka kwenda Kariakoo. Nenda, mimi sina shida ya kwenda Kariakoo.
Kama mmekutana alafu anza kupangia kwamba nilikuwa nataka mtoka hapa nenda Kariakoo, Anataka nauli alafu anataka nikanunue vitu na hela, maana unajua Kariakoo kule kuna bidhaa nini za kutosha.
Kwa hapo anataka nauli. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuandika kwamba nilianza kupata wasiwasi na wanaume wa nchi yangu. Kumbe vidume bado vipo bwana. Ila Masoud ni old school, ndo maana anauelewa. Ya ila wa vijana waliosoma international school ndo wana hizi mentality za kibeberu. Masoud anafaa awe msemaji mkuu wa wanaume Tanzania. Alafu wana Masoud alivyovaa simple tu yani, ila bonge la mwanaume. Anasema kwamba ila bonge la mwanaume linaloelewa majukumu. Sasa yule mwingine suti kubwa alafu anaongea utopolo. Nasema haelewi maana ya wanaume. Ila wanaume wavaa suti mimi huwaga na waogopa sana. Mara nyingi huwa hawana kitu ila wanavaa suti kama danganya toto. Alafu hawa wasiotaka kuombwa hela ndo huwa wanataka wakujaribishe wewe staili zote ambazo wanazitaka kwenye sita kwa sita. Anasema yani nyumba ya Masoud haitokaa kuwa na vikao vya wazazi kusuluhisha kesi. Hakuna kesi kama mwanaume anakupa pesa. Anasema yani we ukisikia kwa furani Hakuishi kesi za kusuluhisha wanandoa. Usiulize tatizo ni nini, jua mwanaume hatoi pesa. Yaani mwanaume kama Masoud kwamba hatokaa kumsikia akilalamika kwamba kwenye nyumba yake ananyimwa unyumba. Anasema yani mwanaume kama huyu unyumba anaombwa yeye tena mara tatu kwa siku.
Ni hatari.
Kwa kumbe Masudi Amejizolea masifa kwa Mange Kimambi kwamba kama unatoa pesa hutosikia kesi ya kwamba bwana wamepigana wazazi kila siku hawaishi.
Amejizolea masifa yote. zile ndani si nini nini, mimi simuelewi. Unajua bana, kwenye familia nyingi ambazo mimi kidogo nishakakaa. Yaani mwanaume hata kama ana cheat, yani anaenda nje, anatoka nje ya ndoa. Ila kama mwanamke anapata mahitaji yote, una nini, pesa zote si ndani, unampa kila kitu. Hata kama mwanaume anajua mume wangu aga mimi ana tabia ya kutembea na wanawake, Hata huwa hata wazi.
Hawezi kukuacha.
Kwa sababu mimi si ananipa pesa, mimi hata afanye mwenyewe ndo atajua.
Lakini unaweza kukuta yeye pia anakusaliti.
Ya, ukiona hivyo ujue maana yake naye huenda kuna anazopita.
Kwa sababu haja zake Anamalizia
Anamalizia wapi? Yes, mimi si napata pesa, nakula, si na watoto wangu. Yeye mwenyewe atajua. Unajua kuna zile, lakini sasa ukiwa unafanya vile ndani wachi pesa, ndo makesi yanaanzaga sasa yale. Mara kuita baraza la wazee wanakuja kusuluhisha.
Kwamba hela zote anamalizia kwa wanawake.
Anamalizia kwa nini hela anamalizia kwa wanawake? Nini juzi kapokea, unakuta labda mshahara wake anapokea hata 500,000. Anasema juzi kapokea 500,000, kaniletea 100,000. Ile lakini imeenda wapi? Ile lakini imeenda wapi? Mpaka siku kimuza hapana mimi.
Vibaya.
Kwa maana yake ukija Hata kama mfano anajua hata kama unapokea 500,000, ukampa hii hapa 450,000.
kujua mshahara wetu.
Alafu yeye nyingine utajua mwenyewe unatoa, au ukampa 300,000 au 300,000 hii hapa. 200,000 nataka nikanunue kitu fulani, ukamdanganya afu katumia. Anajua kwamba umenipa hela nyingi mimi, hata kama ukienda kwa wale mchepuko, maana yake mimi ndo na thamani kuliko wao. Kwa wanawake waga wanafurahia sana kama situation ikiwa hivyo.
Kwa hiyo unakubaliana na maneno ya Mange Kimambi
kwamba kutoa pesa?
Yani kwamba swala la kutoa pesa, Unaungana na Masudi?
kumhudumia mke wako. Mimi naungana, mimi na mke wangu sio mchepuko. Mimi kwa mke wangu natoa pesa hivi, lakini kwa wale madada ambao tutakutana nao si njiani, ukiniomba pesa na mimi nitakuwa Max Rioba. Yaani maana yake mimi nipo pande zote mbili. Nipo kwa Max, nipo kwa Masudi. Kwa hiyo kwenye nikiwa na mke nitakuwa nahudumia kila kitu, lakini mchepuko ukiniomba hela na kublock pale pale. Nakuwa Max.
Una uwezo huo?
Shingapi kwani? Wanawake wengi duniani.
Unaweza kublock?
Duniani wanawake mapema sana.
Una uwezo wa kublock? Yaani swala ni kwamba una uwezo wa kublock?
Nilisha block wengi sana kwa sababu wanawake, unajua wanawake ni wengi sana duniani. Yaani kwa idadi ya wanawake ni wengi sana. Wako karibia bilioni 4 pointi kama tatu hivi. Alafu kija kuangalia sisi wanaume ni wachache sana, bilioni kama 2. Unajua tuko bilioni 7 duniani. Sasa wale wametuzidi ni wengi sana. Kwa waga unachagua tu pa kwenda. Ni wengi, yani maana yake hadi tunasubiri zile nyakati za wanawake wanne kumfuata mwanaume mmoja. Wakasema tutajihudumia sisi mavazi na kula. Ila tunataka tuite kwa jina lako. Kitabu cha Isaya kinasema. Tunasubiri hizo nyakati. Katika Bible inasema hiyo nyakati ikifika.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.